Soda, na kukubali wewe kwa sababu ya kuwakomesha wahalifu. Na yule Sonia anajifanya ndo mchawi kuzidi wenzie. Sasa hii kazi nakuachia wewe. Unajua kabisa amewafanya wenzao wamekuwa mabubu, alafu ili jambo nachukulia matani. Sasa nimekuleta ndani ya hii nyumba, nataka umkomeshe. Na ikibidi kama ataendelea na hii tabia humu ndani, afukuzwe kabisa.
Mimi ndo mkali wa haya mambo. Kwa hili swala niachie. Kama hata warudishia wenzake sauti, mimi nitamgeuza kuwa sufuria la kupikia. Na hilo sufuria ndio atakuwa anapikia ubwabwa kwenye hii nyumba. Si unaniamini?
Nakuaminia. Mimi naondoka. Naomba uanze leo kumkomesha Sonia.
Limeisha hilo. Sonia, njoo, njoo, njoo. Unataka nikimbie? Hauwezi kupinga namna hiyo. Njoo. Sonia, najua hii sura ndo mara yako ya kwanza kuiona kwenye nyumba, si ndio? Naitwa Star Game. Mhalifu yote akikatiza mbele yangu hachomoi. Sasa kilichonileta kwenye hii nyumba ni kudili na wewe perpendicular. Maana umewageuza wenzako kuwa mabubu na wale hawana makosa,
Lakini kwa nini umekuja kunidhibiti katika himaya yangu?
kwa sababu sipendi kuona watu wakionewa.
Unaonekana ni mdogo wa umbo lakini ni mkubwa wa mambo. Sasa endelea kunichokonoa, kunidadavua dadavua. I say, utakipata cha mtema kuni. Nitakutumbua tumbua wewe macho yako, nitakunyonya ubongo. Umenielewa mtoto? I say, we dogo, mimi sifai. Mimi natisha. Usiniingieingie katika himaya yangu. Umenielewa?
Sikiliza, sitaki tutishane, ila nakuachia maagizo. Nataka kesho nikirudi, nataka nimkute Remi anaongea, Fashion anaongea na Nasla anaongea. Hapo ndo tutaongea lugha moja, umenielewa?
Kumbe kanapotea. Kanaonekana kauduvi uduvi kama mimi tu. Nitajaribu kulifikiria hili swala. Nyinyi, kuna mtu anataka kuingilia katika mipango yangu, si ndio? Sasa siwezi kuruhusu hiyo hali, na hizi adhabu nilowapa ni ndogo sana, si ndio? Sasa nataka niwafanye vipofu, niwatoe toe macho yenu. Umeelewa? Yaani kinachonishangaza ni kitu kimoja yani. Yaani kitoto chenye kidogo. Sio yaani sio kimetumwa na nani? Au nyinyi ndio mnamtuma? Nyinyi ndio mnamtuma? Wewe. Sasa unaenda kuwa kipofu ili macho. Sasa mbona mnanichekesha? Jamani, mbona mnanichekesha? Sasa sio tu alalalala, mtakuwa mnapiga alalalala mkiwa vipofu. Tufurahini? Chekeleni. Sasa sikilizeni nyinyi. Hako katoto kalichonitokea kakaanza kunitisha mimi, ndio kamenipa hasira kali sana. Nataka niwaongezee adhabu. Leo usiku mkilala, mtaamka wote hamuoni, yani nawafanya kuwa vipofu.
We Kitufe, nilikwambia nini na unafanya nini?
Nilikwambia kwamba uwafanye wenzako warudi kuongea tena, lakini unataka kuwaongezea adhabu. Unataka nikuonyeshe mimi ni nani?
Hivi wewe mtoto ni nani kweli? Mbona unataka kama vile kuniingilia kwenye mipango yangu?
Kama nilivyokwambia, mimi ndo star wa game, na nikikuchenjia utalia maisha yako yote.
Hebu koma wewe, unichenjie mimi? Wewe unaniweza mimi? Unamjua vizuri something now.
Sasa sikia, wenzako umewafanya kuwa mabubu, sasa na wewe nakufanya kuwa bubu kama wao. Ili uweze kuongea tena, ni lazima uweze kuwarudishia sauti zao Remi, Nasra na Fasheni. Kwa heri.
Mke wangu, nashindwa kuwalewa. Hivi ni upepo wa kisulisuli umewapitia hawa watu na kuwa mabubu, au ni mlogo, au ni unajua situation zinanichanganya sana hizi. Yaani imekuwaje kuwaje? Yaani imekuwaje kuwaje mtu anakuwa bubu from nowhere? Wamekuja kunitembelea, mwisho wa siku majirani watajua mimi ni mchawi. Watasema mtu akienda kwa Baba Joani hapo watu wanarogwa, wanakuwa mabubu. Sasa hii hali inavyozidi kuongezeka, na rafiki yake tena Lemi hivyo hivyo. Sijui nani Nasra, Fasheni. Sasa sijui huko Fasheni alikwenda atapata kweli msaada?
Mume wangu, kama wewe ambavyo hauelewi na mimi ndo hivyo hivyo sielewi. Alafu kitu ambacho inabidi ukijue, wewe ndo kichwa wa hii familia. Siku zote baba ndo kichwa wa familia. Kama wewe tu baba ukiwa huelewi, unadhani mimi mke wako nitaelewa? Alafu kuhusu majirani watakuongeleaje, watakuonaje? Mume wangu, kwa sasa hivi hili swala sio kuangalia majirani wanasema nini au watatusema vipi. Kwa sasa hivi inabidi tujue tunafanyaje humu ndani ya watu waweze kupona.
Fasheni tayari ameshaenda huko. Na sijui kama atapata msaada. Na yeye tumfanye kuwa chambo. Kama atapona akija anaongea, tumpeleke Lemi na Nasra. Si wako ndani? Sasa sikiliza, ngoja kwanza nimuulize jamaa ambaye anamhudumia Fasheni. Tuone atatuambia nini. Anaendeleaje huko? Fasheni kaongea? Kama hajaongea, kama Fasheni hajaongea, nitazidi kuvurugika hapa. Na bora nijibu kwamba Fasheni kaongea. Ngoja. Haipatikani. Haipatikani. Sasa hebu tuwaite Lemi na Nasra tuwafariji. Sasa huko ndani hivi wanaelewana hata wanazungumza na ububu huo. Hebu kawaite, labda wanajisikia vibaya huko chumbani.
Sawa basi, kuja niende nikawaite.
Sawa.
Lakini mume wangu, usiwe na mashaka. Mimi na imani kwa watu watakuwa sawa. Kwa hiyo usiwe na mashaka kabisa. Ngoja niende nikawaite tuwafariji kidogo.
Sawa. Lemi na Nasra. Tumewaita hapa ili tuwaambie yanayoendelea. Sio kwamba tumekaa tu. Tuko tunatafuta mkakati na jinsi gani ya kuwasaidia mrudi kuongea. Yaani tuzirudishe sauti zenu katika normal situation circumstances. So mnavyoendelea kukaa ndani huko mnaweza mkajifeel bad kwamba sisi tumekaa tu bila kufuatilia chochote kuhusu nyie. Sawa. Shemeji yangu Nasra na rafiki yako wote, hiyo hali ya kutokuongea imewakuta kwenye nyumba yangu. Na ni kitu ambacho kinaniwazisha, kinanifanya nikose amani. Labda majirani wanaweza kusema mimi ndo nimewafanyia hivyo, kitu ambacho sio kweli. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja, msinifikirie kwa ubaya. Yaani mimi sihusiki kabisa katika ububu wenu. Unanielewa mke wangu? Najua wanatuelewa watu, ila kutujibu ndo kazi. Chonde chonde, kwa lugha ya ishara naomba uendelee kuasisitizia. Mimi Sihusiki kwenye ububu wenu. Chonde chonde nawaombeni. Kama mnanielewa fanyeni hivi kwamba sawa tumekubaliana na wewe hauhusiki. Fanyeni hata hivi. Sawa, nafurahi kuona hivyo. Fasheni tumempeleka kule kwa mtaalamu. Na yeye tunamtumia kama chambo. Kama itatokea ameongea tena, basi na nyie mtawapeleka. Tunashukuru. Nyie mnaweza kwenda kupumzika ndani. Nitaka kuzungumza na nyie hivyo tu. Niondokeni nibaki naongea na mke wangu.
Lemi na Nasla, alichoongea shemeji yenu yuko sahihi kabisa. Yaani tumekaa hapa ila akili zetu haziko hapa kabisa. Yaani mume wangu ameniita hapa, ameanza kuongea, ni ana uchungu sana ndani ya moyo.
Ndiyo, na uchungu.
Najua na nyinyi mna uchungu sana, mnajisikia vibaya, ila msijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kama mlivyokuja ndani ya nyumba yetu mkiwa mnaongea, basi mtatoka mkiwa mnaongea pia.
Sawa, mnaweza mkaondoka.
Mwanangu, unajua ndani watu wanaweza kuwa wanajua tumekaa na watu ambao wanaongea, kumbe tumekaa na watu ambao
Tudili na Sonia kwa sababu evidence nyingi nyingi zimeshatokea kwamba Sonia anahusika kwenye hili. Lakini sasa utamfaje mtu? Hata serikali yenyewe haiamini kuhusu ushirikina. Utamwambiaje wewe mdada wa kazi umewafanya wenzako wawe mabubu? Kivipi? How? Kiaje? Kinamna gani? Ndio vile utaanza kutafuta matatizo mengine ambayo hayapo. Lakini huyu Sonia vipi? Kwa nini kila mtu amtaje yeye?
Wewe mume wangu wewe, una uhakika na hilo unaloliongea? Kama angekuwa ndo yeye mhusika, akusikia hapo kugeuze bubu?
Sikia, inabidi kesho tumchukue Sonia tumfunge kamba, tumkabe shingoni, tumwambie sikia, tukishamkaba hivi tunamuuliza wewe ndio umewafanya wenzako kuwa mabubu. Ataongea tu akibana kwenye kanyampasila, ataongea tu huyo. Mimi naamini Sonia ataongea, mke wangu. Sasa unakataa nini?
Baba, kwenye kumfunga kamba tumkabe.
Kwa nini?
Hilo lako. Mimi
Sasa mimi si mwanaume, niachie mimi. Ngoja nikapumzike nitulize akili.
utakapokuwa bubu wewe hautaamini. Nitabaki peke yangu ndani ndo naongea. Jifanye mwanaume hivyo hivyo.